Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kipindi chetu cha ndoto zetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Leo tunasoma dhafru fil manami, Kuota kucha hizi kucha, kuota kucha usingizini, kuota kucha kwenye ndoto, nini maana yake? Kucha zinamaanisha nini? Wallahi lina mambo mazito sana, hebu sikilize hii. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kupata taarifa yake kwa idhini yake subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunasema dhafru fil manami, kuota kucha usingizini. Tunaanza kwa kusema kwamba kucha katika ndoto au katika usingizi zina maana nyingi sana sana sana. Yaani kucha kama kucha tu, ukiota tu hii ni kucha iko usingizini. Haijalishi kwamba ile kucha ulikuwa unaikata au kucha ukate imedondoka au kucha zimebondeka, yani kitendo cha kujua kwamba hii ni kucha, basi tayari na fasiri zinaanza hapo hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba kucha zinajulisha kuwa maafa makubwa, ndiyo maana ya kucha. Kucha maana yake ni maafa makubwa. Lakini fasiri nyingine ya kucha, kucha ni udhaifu wako kwa jambo fulani na ufisadi wako katika dini. Hiyo ndiyo maana. Lakini kucha hizi hizi fasiri yake ya pili tunasema kucha ndefu ni matatizo mazito. Lakini pia kucha kwa maana zinajulisha kurogwa. Kucha zinajulisha kurogwa. Lakini pia kucha ni kushinda vita. Kucha ni kushinda vita, ndio maana yake. Lakini pia maana nyingine ya kucha kama kucha, maana yake tunasema kucha uwezo wa silaha mlizo nazo, ndio maana ya kucha. Ikhwan, ndugu zangu, ama sasa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota kucha usingizini. Tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa hana kucha, ukalala ukaota kwamba huna kucha kabisa katika vidole vyako au katika mwili wako, basi tunasema njozi hiyo inakujulisha kwamba utafilisika. Ukaota huna kucha kabisa, basi wewe manake utafilisika. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimepasuka pasuka, basi ndoto hiyo inakujulisha ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwa maana ajali yako imekaribia. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya pili ya ndoto ya kuota kucha usingizini. Ama nukta ya tatu ya kuota ndoto ya kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimekuwa za rangi ya kijani, ukawa unazifanyia ruqya kwamba rangi ya kijani, sasa unapata kama maajabu fulani, sasa ukaanza kama kufanya ruqya fulani, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allah, yani hivyo yani. Basi hii inajulisha ndoto hii kwamba huyo ni mtu atakaye, anasema ajali yako pia imekaribia katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakata kucha au unakata kucha zako, ukalala ukaota kwamba unakata kucha zako, ukaishia mwisho wa makatio yake, ukaishia mwisho wa makatio kucha. Mwisho wa makatio kucha, ndugu zanguni, ni yani unapokata hakikisha kwamba huwezi ukakata mpaka kwenye nyama ukaweza kujitoa damu, sawa? Yani umekata katika hali inayotakiwa, Si kwa kuingia kwenye nyama kujiumiza, wala si kwa kubakisha ile kucha inayotakiwa kutolewa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukawa umekata kucha katika hali za namna hiyo, maana yake hii ndoto inakujulisha kwamba huyo ni mtu anayefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake ni ndefu kweli kweli kuliko za adui yake. Yani adui yako ukimtazama kucha zake ni fupi, lakini zako wewe ni ndefu kweli kweli. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata hasara katika mali zako. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake ni fupi sana sana sana, au zimepasuka pasuka, fupi zimepasuka pasuka, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni kuondokewa na mali zako na ni udhaifu wa dini yako. Ama nukta ya mwisho ambayo tunafungia leo hii ya ndoto ya kucha usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimechomoza upya, ukaota kucha zimechomoza upya katika hali ya namna hiyo, basi ndoto yako inakujulisha kwamba utakuwa juu katika ugomvi, utakuwa juu katika ugomvi wako na utamshinda adui yako. Yani kuwa juu katika ugomvi manake wewe yani yule mgomvi wako ni wa chini tu, atakuwa ni dhalili manake hivyo, na ushindi utaenda kupatikana katika hali ya namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Yarhamukumullah. Niseme ya kwamba ndoto yako ni maisha yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Inshallah nikuage kwa siku ya leo usema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.